Your Excellency, the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, our Leader of Majority, wabunge wenzangu, MCAs, viongozi wote, wananchi wa Kiambu, hamjambo? Simunisalimie hivi tena, nisalimieni, nisalimieni, naona kama tumelala kidogo. Asante. Watu wa Lari kwanza tusimame ndio tuweze kuonekana. Lari hoye! Very good. Haya, tulikuwa na MCA mmoja, si kama bado ako around. Yes, MCA Bwana Mbele tumpigie makofi. Ndiye mjumbe wa kutoka kule Kamboro. Your Excellency, nianze na kusema siku ya leo ni siku ya furaha sana, kwa sababu mahali tuliko katika constituency zetu, hata mahali nimekuwa mkutano jana, maswali kwa wananchi yamekuwa ni mengi, na nafikiri leo wananchi ambao wameweza kufika hapa siku ya leo wameweza kupata majibu, kujua kwamba serikali iko na kazi ambayo inafanya na hasa kuwahusisha katika kupanga mambo ya kusonga mbele. Na nafikiri maswali sasa yatakuwa ni machache, na hawa wananchi ambao wako hapa, mimi nataka kuwaomba muwe ambassadors wa serikali. Yale ambayo tumeelezwa na Deputy President imefanyika na yale ambayo tunaendelea kufanya ikuwe kwamba nyinyi ndio ambassadors wa kwenda kuzungumza na wananchi wengine, ndio tuweze kushikilia serikali ambayo sisi ndio tuliiweka katika hatamu ya uongozi. Your Excellency, the Deputy President, kuna jambo moja tu nataka niseme hapa. Katika plan yetu, or the plan for that matter, we talked about subsidized fertilizer. Tuko na challenge moja. Wakati tulianzisha kupeana fertilizer, ofisi ama store ya National Cereals and Produce Board. Mashukuru, nataka kuongea na Deputy President kidogo tu, dakika moja. Ofisi ama store ya National Cereals and Produce Board in Kiambu iko Thika. Na hawa wananchi ambao ni wakulima, 99% ya watu wa Lari ni wakulima. Tulikuwa tunaenda Thika kuchukua fertilizer ama tunaenda sijui wale wengine walijipanga wabunge, saa nyingine tunaenda upande wa Naivasha. Kwa sasa wabunge tulijipanga na tukaweza kuweka stores. I had a store in Kimende, nikaweka officer National Cereals and Produce Board wakakuja tu wakapatia computers na kila kitu, na tukawa tunaendelea vizuri. Lakini wakati imefika kwamba upeani wa fertilizer subsidized ukarudishwa kwa county government. Sasa ofisi ya Kiambu ya Lari imefungwa, sijui kama wale wengine wako na store kwao. Kwetu Kimende hakuna store ya fertilizer. Wananchi wanaenda Ruiru, I mean sorry, wanaenda Naivasha na wengine wanaenda upande wa Thika. Na wale wako kwa county sasa ile wanazungumza, wanasema National Cereals and Produce Board ni ya serikali kuu. Sisi fertilizer yetu tunatembea nayo, tunapea kila mwananchi. Unajua vile kunafanyika? Tunapea kila mwananchi anajishikia. So wanapiga serikali kuu kwamba fertilizer yetu haiwezi kufika kwa mwananchi. Kuna wengine, niko na wakulima hapa wa kahawa kutoka area ya kwangu pia, niko na factories mbili. Katika hizo factories nikiulizia maneno ya subsidized fertilizer, kwa wale wa majani chai tunaipata kwa factories, lakini wale wa kahawa tuko na shida because wao pia inabidi waende kwa National Cereals and Produce Board. Fertilizer ambayo inatumika kwa mboga sio ile inatumika kwa kahawa. Wanataka pia waangaliwe fertilizer yao iweze kufika kwa factories, wanakatwa bei pale kwa factory, wanakatwa wakati wanabeba, vile tunafanya kwa majani chai. Nimalizie na kusema, Your Excellency, sisi kama watu wa Kiambu, kama vile Mheshimiwa Alice amesema, sisi ndio tulitafuta hii serikali. Mimi naambia watu wa Lari, wakati nilipewa kura, nilipewa kura karibu 30,000. His Excellency the President was given 50,000 votes by the people of Lari. Hawa ndio watu ambao waliweka hiyo serikali. Na ithuĩ andũ a Kiambu no mwĩtĩkĩre kũrũnda thia mũgatige kĩgayanwo? No mwĩtĩkĩre ũguo? Koguo thirikari ĩno tondũ nĩyo itũ, na Mũgĩkũyũ augaga ĩkamagwo ĩrĩa ĩkĩ? Ĩkamagwo ĩrĩa ĩha? Tũtikamĩrĩa ĩ njoku, tiguo? Na nĩ gũikara na thirikari ĩrĩa ĩkuo, tuone maendeleo Mau Mau roads vile tumesema hizo barabara tukirudishiwa Lari, because hawa wabunge tukikaa saa nyingine wananionea huruma kwa sababu ya shida za barabara. Lakini Your Excellency, kama pesa imeingia, ile maswali ilikuwa imeisha, barabara zijengwe, Lari tutakuwa tunasonga mbele na Kiambu yote. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante Mheshimiwa Kahangara. Rĩu tũthiĩ Kiambaa gwĩ Kawanjikũ. Haya, tumpigie Mheshimiwa Kawanjikũ makofi anapofika.
Asante, asante sana ML. Kiambu oye!
Ai, kamuhotire Kiambu hoye. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungieni mkono hivi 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 hivi. Asanteni sana. Your Excellency, sisi nataka kuchukua nafasi hii ni kushukuru kwa kutualika hapa kwako. Tulikuwa hapa wakati wa naibu rais ule mwingine alikuwa anaitwa William Ruto, lakini sasa we umeanza hii maneno. Hii maneno si mbaya, tutakutembelea.